Au kambi saba. Mtu wa kwanza alikuwa Revera Bugota, ndiyo aliongoza kanisa hapa kambini kwanza, lakini kwa bahati mbaya, niseme bahati mbaya maana kulitokea tatizo, akatolewa akaingia Revera Ndabilo. Revera Ndabilo akatumika. Alipomaliza Revera Ndabilo akaingia ndugu yetu Revera Balibanga Ngabwimo. Balibanga Ngabwimo akatumika pia, akakombolewa na Revera Biambo. Revera Biambo alipomaliza akakombolewa na Sukulu Mkyobwe, na baada ya Sukulu Mkyobwe akakombolewa na Revera Abilile Benjamin, na Revera Abilile Benjamin akakombolewa na Revera Lomona Uredi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunatumika kazi. Angalia mlolongo wa wachungaji walivyoanza kambi mpaka leo. Kila mmoja ametumika kwa wakati wake. Nikikumbuka pale Burundi palikuwa mchungaji kiongozi aliyeitwa Ndajamira alitumika miezi mitatu. Alitumika miezi mitatu. Lakini amebaki kwenye historia ya kuwa rais pale Burundi. Na kwa hiyo hawa watu wote waliotumika, hakuna mtu anaweza kugangania madaraka kwa sababu ni mfumo wetu wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nimeondoka, na kwa nafasi yangu kumebaki Revera Choloko Bitangacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Revera Choloko Bitangacha ni huyo ambaye mtatumika naye, mumuunge mkono, mpende kama mlivyokuwa mnaniunga mkono na kunipenda, mumheshimu, mtumike pamoja, msiwe na tatizo, maana ni mfumo wa kanisa letu. Yeye akimaliza muhula wake mwingine atachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vibaya ni kule kugangania madaraka. Ukipewa kanafasi unakuwa unaona kanisa linakuwa lako.
Ndio.
Hapana, kanisa ni la watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe watu wa kugangania madaraka. Tusiwe watu wa kugangania madaraka. Muhula wako ukiisha, tulia, chukua mwingine atumike, basi ni kazi yetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Na leo naenda Marekani kama Mkristo. Sijaenda kama mpastori wa jimbo.
Ndio.
Niko mpastori kweli, lakini naenda kama Mkristo. Na nitakapofika huko, kama wale watu nitakaokuta pale wataniona kwamba huyu pia atumike, nitatumika, niko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa hiyo ninapenda tu nialike wachungaji, mapastori wa section waje hapa mbele muone wachungaji ambao nimeacha katika kanisa. Na labda mtauliza huyu ndugu Bitangacha yuko wapi? Ametoka kidogo. Akutaniwa hapa kambini, alikuwa ametoka kidogo, lakini yuko anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kumsubiri aje, hatuwezi kuacha posta kuwa wazi. Tunachukua mkuu wa Injili na sekretari wafike hapa. Hao ndio watasimamia jimbo kwa siku hizi ambapo Bitangacha hayuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hawa ndugu wawili, huyu ni reverend na huyu ndio katibu wetu. Hao wawili ndio wanasimamia jimbo kwa siku hizi ambazo Bitangacha Choloko hajafika. Na akifika mnampa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Wakuu wa masection karibuni na wakuu wa maidara.
Na wewe unaenda pale.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa mnaoona hapa ndo viongozi wa jimbo kwa muda huu wetu, na nitawaonyesha. Ndugu mnayemuona hapa, huyu ndiye kiongozi wa section ya kwanza ambayo ni Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kimomoto inga hata kama obiyete kamera ba.
Huyu mzee kijana mnayemuona hapa ndiye kiongozi wa section ya tatu, Philadelphia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapomuona mzee hapa, yeye ndiye kiongozi wa Bethlehemu, na mzee hapa ni kiongozi wa Yerusalemu. Baba pale ni kiongozi wa Nuru Hai, na mzee wetu pale ndiyo kiongozi wa Betsaida. Tuna masection mengine huko
Nduta na Kalmeri, lakini hawapo.
Tunawaonyesha hawa ambao tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena huyu mzee ambaye ni wa section ile ya tano ndiye kiongozi wa Injili kambini au kwenye zehebu, kwenye jimbo letu la Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mzee pale mwenye kuvalia suti ya kijani, yeye ndiyo mkuu wetu wa maadhibisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mzee mnayemuona hapa ndiye diakoni wetu mwenye kuangalia maendeleo kambini, na mzee pale wa fedha anayeangalia fedha kambini.
Ndiyo mtu
Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana yule mnayemuona mwishoni pale ndiye anayehusika
na kupasha habari au mawasiliano ya kanisa letu
hapa Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mnayemuona hapa ndiye mama wetu wa kambi. Mtaona siku ya Noele jinsi wachungaji watatoka, watavalia suti nzuri nzuri, ni kwa ajili ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Baba mnayemuona hapa ndiye acting, angali anachukua anatumika pale kusekta ya ine kwa sababu kiongozi hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunakula vizuri, anayetulisha ni ndugu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina budi ya kuwataja majina, lakini kila mmoja na jina lake. Kitu ambacho nitakwenda kusema kwa viongozi wenzangu, tutabaki wachungaji wote na walimu tutabaki, tutashauriana, lakini hiki napenda nikiseme mbele ya watu wote wasikie.
Amen.
Nyinyi ndiyo mnaobeba kanisa Nyarugusu. Mzigo wa kanisa wote wa Nyarugusu uko kichwani mwenu. Kanisa likiharibika, nyinyi ndio mtaharibu kanisa. Kanisa likiwa nzuri na sifa nzuri, nyinyi ndio mtapeleka sifa nzuri ya kanisa la Nyarugusu. Kwa hiyo nawasihi mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiwadanganye. Maana Biblia inatuambia kwamba katikati yenu watainuka watu ambao watasema mapotofu ya kanisa kwa hao watu wenye kuwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walioko hapa wakiwajia na neno lolote la kupotosha kanisa, msikubali.
Ndio. Watinga inajabu.
Na huyu atakuwa hayuko mchungaji, ni mpotofu tu, anapotosha kanisa. Kwa hiyo mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Asante, tunashukuru wachungaji kwa uvumilivu wenu. Sisi tunaenda, hatujui tunakokwenda, Lakini Mungu mwenyewe anajua na anajua jinsi anatuandaa jinsi tutakwenda kuishi huko. Lakini niseme kwamba mimi nimekutaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kambini kuna mfumo wa watu wote kuhamia Marekani. Si ajabu wiki ijayo mwingine kwenye katikati yetu atabandikwa, kama atakuwa Kojo, kama atakuwa nani, sijui. Kwa hiyo tutumike kanisa vizuri, tuendeshe kanisa vizuri, tusiwe na tatizo na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine tutaongea tutakapokuwa sisi hapo. Asante.
Ushistopisha.